Global Exclusive.
Leo hii niko katika ofisi ya mtendaji mkuu wa Young African Senzo Mbatha Mazingisa. Nitazungumza naye kuhusiana na mipango ya Yanga katika msimu huu, lakini pia usajili huu katika dirisha dogo, wapi wanaingia, wapi wanatoka, kimataifa je kukoje, lakini pia mipango yao katika ligi kuu, lakini pia Mapinduzi na FA. Lakini msimu huu walipoteza mapema kabisa katika upande wa ligi ya mabingwa. Msimu ujao wamejipangaje? Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV na huyu hapa ni Senzo Mbatha Mazingisa. Nakumbuka wakati Antonio Nugaz alikuwa akilitaja hili jina, watu lazima wafurahi kidogo. Kongole kwako Nugaz. Senzo, habari za siku nyingi?
Salama dada wangu, karibuni kwa makao makuu wa Young Africans. Tumefurahi kuona wageni wa kufanana na nini. So welcome Global Publishers to our head office.
Kwanza kabisa, kwa muda mfupi ambao umekuja hapa katika ligi kuu ya Tanzania, umeenda Simba, umekuja Yanga, kuna kitu ambacho umekipata kutoka katika ligi yetu?
Yes, kwa sababu hizi club mbili club kubwa sana hapa Tanzania. Though the difference is the colors, because the magnitude of the clubs is two big clubs, so they've got their own different ways of doing things. But what you cannot take away is the fact that they are big clubs. So I've learned a lot of things as well from both the clubs, even my previous employer. So there's no way that I cannot confirm that yes, indeed, I've learned a great deal and I'm still learning. As much as I bring my own experience into the football here, but I've learned a lot from these big clubs.
Tunafahamu mara nyingi kazini kwa kuna pressure. Yaani lazima kidogo leo Saleh atanitingisha mimi. Iliwahi kutokea labda ukajuta hata kuja katika mpira wa Bongo?
Pressure is everywhere in football. Unajua umeenda kwa nchi ndogo, you think that there's no pressure. There's pressure everywhere, especially when in football you must be ready for that pressure. So the pressure of Tanzanian football is more because of you guys, watu wa media, story zenu, propaganda zenu, pressure iko kwa kutoka kwenu kwa waandishi wa habari. It's not a bad thing, it's a good thing. It keeps football healthy, it keeps people talking, it keeps people interested in football. But the pressure of local football here is different compared to where I come from, because it's really about players, about their team. People are involved, every small thing that is happening to their team, people want to know what is happening. Kwa mfano, mtu anaingia kwa Instagram anasema Senzo anaondoka kwa Yanga. That is a very big story, whether ukweli au sio ukweli. Hii big story, watu wanataka kujua hizi taarifa ukweli au sio ukweli. So it shows the interest that people have in their club. Mtu mwingine amekuja anasema kwa mfano goalkeeper wa rather defender wa Yanga ameumwa and is not available for tomorrow's game. So that is a big, because fans here in Tanzania, they love the club and they are very close to their club. That is big news. Your phone will be full of messages. Mtendaji, hii taarifa iko kweli au, Instagram direct message, DMs, you get a lot of DMs wanting to know about their club. So the pressure of local football here is there. Is there because people love their football. Their fans, they're not far from their club. So, but it's not something that I cannot manage. I can manage. I mean, pressure is everywhere.
Tukio gani ambalo unalikumbuka wewe kwamba lilikufikia ukafikiria ukakumbuka hadi nyumbani South Africa?
Nitasema the day I leave Tanzania. Leo, I will say that when I leave Tanzania, I won't tell you now.
Kwa nini ni kubwa sana?
Haikubwa sana. Ni kubwa sana. But when I leave the
Upande gani sasa kipindi hicho, Yanga Simba?
Mimi ni Yanga.
Kutokea kipindi gani, yani ukiwa Yanga ukiwa Simba?
Maybe it's between the two.
Between the two.
Yeah.
Okay. Sasa tuje katika upande wa usajili. Tukianza na Salum Abubakar Sure Boy. Alikuwa na mkataba na waajiri wake wa zamani, lakini tunakumbuka miezi miwili nyuma alisimamishwa kidogo kucheza na wakaja kuachiwa na wenzake kina Aggrey Morris, lakini pia Yahya Hamdathri. Lakini baadaye tukaona amesema anataka kuvunja mkataba na Azam, wakamwachia kama alivyosema Zaka za Kazi, afisa habari wao. Yanga ilikuwa sehemu ya kumshawishi Sure Boy aachane na waajiri wake ama avunje mkataba na waajiri wake, na kulitokea ugumu gani kumsajili mchezaji huyo?
First of all, we have to give credit to Sure Boy as a player. He's a very fantastic player, very, very experienced player. He's played for Azam for over 14 years or so, and he's been a very instrumental player for Azam. You must remember that we are also, as young Africans, tunataka tuchukua kombe la ubingwa kwa ligi. So now when the window period, the mid-window period is coming, coach na technical committee yake wanataka to have somebody who can assist us in that position if we need to push for the last 6 months of the league. So Sure Boy was one of those people that was identified, and other people that was identified. So your question is, he from Azam, he was for discipline issues, he was disciplined, was not training. It's not our issue what was happening with him. Of course, we were aware that there was issues with his club, but it was not us that to said, no, go and do this and do this. No, we just knew that because of he's not playing, there might be a possibility that he may be available. So we cannot dwell too much on the issues that he had with his club, because we were not part of that. We don't know what were the issues, but we know that there were issues. Also, you must bear in mind that players like Sure Boy who've been in one club for a long period of time, it's also good for them to find a new environment, because a new environment can make them even better people going forward. So I think Sure Boy has come to the right club. I think in the past few years, people have been speculating that he will come to Yanga. It has never happened, but now it managed to be the case. So I think is the best thing that we can say now as a club, that we are excited. We managed to get the signature of Sure Boy, and we know that it's going to add value into the current squad that we are having.
Kulikutokea ugumu gani? Hapo hujajibu ugumu wowote wakati mnamsajili Sure Boy. Challenge.
The challenges are there. When you go and register a player like a Sure Boy, a player who is very experienced, a player that has been in the league for a long period of time, and also has got his own demands. You don't just get these players for free. They've got their demands, so we have to manage that, make sure that it's within the budget of the club. We have to manage the expectations. We have to make him aware that he's coming to a team that is already doing very well. It's not like he's coming to a team which is not doing well. He's coming to a team which is strong. He needs to fight for his position in the team. So we had our own challenges to get him, but eventually we managed to sign him as a club.
Kwa upande wa mchezaji wa pili ambao Yanga wamemsajili katika dirisha hili dogo ni MSHERY, Aboutwalib Hamid MSHERY kutokea Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar hapa naona iko nafasi ya 13, imecheza mechi 11, lakini pia imeshinda mechi 2, imedraw mechi 4, lakini pia imepigwa mechi 5, imelose mechi 5. Goalkeeper kulose mechi 5 ama timu kulose mechi 5 ni mechi nyingi sana, hasa hasa katika mwanzo wa msimu raundi ya kwanza. Kitu gani ambacho kiliwaaminisha mkamsajili MSHERY?
Tumesajili mchezaji. We didn't go and sign the whole team. Our interest is a particular player in that team. Unakumbuka huyu mchezaji even the previous season anacheza nzuri kwa Mtibwa. He's been a very important player, and if you follow his history with the development football in Tanzania as well, He's also in the group of Shomari. They played together. Job, all of them, they've been in the one group of players that have been developed together. And he's been fortunate enough to get an opportunity to play in the first team and be number one in the first team at his age. So that was an advantage for the team to find someone who's ready, who's very young, someone that can assist us. You know, we must bear in mind that we have two goalkeepers who are ready to play at any time. One of them is our number 2 goalkeeper, Joroya, who is also doing very well, that people are not talking about. He's doing extremely well. So even MSHERY, he's not coming here just to be a number 1 goalkeeper. He has to work very hard to come and be a goalkeeper. So when you go and register players, you need to look at the balance. You know, goalkeepers is a very difficult position in any football club. There's no way that you can have number 1 goalkeepers, all of them at the same time, because one of them will be very unhappy very soon, because you cannot change goalkeepers all the time. So I think he fits very well as a deputy goalkeeper or a second deputy or a third deputy goalkeeper, according to the current conditions we're having in the club. So whether his team has played five, has drawn 5 or lost 4, they're number 13 on the log. For us, it's immaterial. We are looking at the quality of the player that we are bringing to Young Africans. Also, ukumbuke that huyu mchezaji tumelipa tumsajili. So it's not like he's a free player. He's a very valuable player. We had to do a transfer agreement with his former club to ensure that he comes to us. So we take him very seriously, and we respect Mtiba for have granted us the opportunity to be able to sign the ball.
Okay. Wakati tunaachana na hayo, kuna siku kocha Nabi alisema kwamba hivi sasa anahitaji mchezaji wa kimataifa aje kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga. Jicho lenu mpaka sasa limetua wapi?
Tumemsajili Sure Boy. Sure Boy ni mchezaji wa mataifa, utaongeza nguvu kwa timu yetu.
No, yani, I mean kwamba mchezaji wa kutoka nje sasa ya Tanzania.
Oh, nje.
Yeah.
Tukumbuke dada wangu that michezo ya ligi kuu ina kanuni. Inasema umepata wachezaji 12, wachezaji 8 amecheza at the same time, hao wanne asichezi. So there are a number of regulations that we need to think about before we attract players, especially from outside. But for now, we are not closing that door. Anything is still possible. We might surprise people kwa mchezaji moja kutoka nje, or we might decide that maybe what we have is enough, but you don't close that door.
Kwa nje sasa ni nani? Mlango?
Mlango ume Yeah, uko wazi.
Uko wazi.
Mlango uko wazi.
Kwa nje sasa ni nani? Tutegemee labda nchi gani?
Sasa coach anasema maybe tomorrow mimi nimetaka goalkeeper kutoka nje, mimi nimetaka defender kutoka nje, mimi nimetaka number 10. Bado anasema unataka kuongeza nguvu kwa midfield na support kwa goalkeeper wake.
Okay. Kuna taarifa huenda YACOUBA Songne, raia wa Burkina Faso ambaye anakipiga ndani ya Yanga, akabadilishwa aina ya mkataba, akapelekwa katika mkataba wa kimataifa, yeah, lakini hatovunjwa mkataba. Taarifa hizi mtendaji mkuu ni za kweli?
Avunja mkataba sio kweli. Sone YACOUBA ni mchezaji wa club, una mkataba na klabu. Amepata injury, tumetreat injury yake, basi.
Kwamba huenda atabadilishwa mkataba na kupelekwa katika upande wa pili wa kimataifa.
At the later stage we will discuss his contract. For now he's our player. We have not done any contract negotiations, or we have not even considered to cut his contract. Contract is in place. At the later stage when he's recovering, we will deal with his contract.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee.
Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.